Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri. Ninakukaribisha katika kipindi chetu tena kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, katika somo la Yesu kuingia ndani yako, ambapo tunajifunza katika kipindi hiki cha tafakari. Leo tutakwenda kusoma tena katika Mathayo sura ile ya 21 na tutaanza katika ule mstari wa 23 ili tuweze kuona tunajifunza nini hapo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu kwa kweli linajenga, liko hapa kwenye Biblia kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuone mstari wa 23 na kuendelea kwamba tunajifunza nini hapo katika maisha yetu ya wokovu. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea. Alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye nani aliyekupa amri hii? Naye nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao. Hilo ndio lilikuwa swali la Yesu. Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamuona Yohana kuwa ni nabii. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Naye akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa amri gani ninatenda haya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaendelea na kazi yake hapa. Ameingia hekaluni, anafundisha. Wazee na makuhani wale wakamjia, wanataka kujua kwa amri ya nani inampa yeye kufundisha hayo anayofundisha, kwa sababu watu walikuwa wamejengwa katika misingi ya Torati, msingi wa Musa. Sasa inakuwa ngumu kuwabadilisha. Wale wakuu viongozi ambao ndio wamesimamia misingi hiyo wanahoji. Kwa nini wanahoji? Kwa sababu wanaona kuna hatari kupitia injili hii na mafundisho ya Yesu Kristo, watu wataondoka katika ule msingi wa zamani. Kitu ambacho hawakuelewa ni kwamba majira na nyakati hayo zilikuwa ni majira za nani. Na la pili, hawakumjua waliokuwa wanazungumza naye, ama hawakumjua Yesu ni nani. Ndio maana walikuwa wanahojihoji sana. Sasa Yesu akawaambia kabisa kwamba na mimi nawauliza swali mnijibu. Na Yesu alikuwa na haki ya kuwauliza lile swali ambalo aliwauliza, kwa sababu mnanihoji mimi wakati Yohana alitangulia akileta habari zangu mimi. Yeye alitangulia kuniandalia mimi njia. Leo mnakuja kunihoji mimi. Sasa alitaka kuwatambua kwamba je, walimuona Yohana? Katika somo fulani tulijifunza tukaona jinsi gani Mafarisayo au Masadukayo walienda kwenda kubatizwa kwa Yohana. Kwenye Mathayo sura ya 3. Walipoenda kule kubatizwa, Yohana akawakemea, akawaambia, nyi nani aliwadanganya? Nani aliwaambia kwamba mwaweza kuikwepa hukumu ya Mungu? Sasa kwa nini aliwaambia vile? Kwa sababu walipokuja kubatizwa, walikuja kutaka kubatizwa, lakini hawakuwa wanalitaka lile neno la toba. Hawakuwa tayari kutubu. Sasa ndio Yesu anawahoji maswali sasa. Hebu mniambie. Sasa wale watu wakabaki pembeni wakisemezana, wale viongozi wakaulizana kwamba sasa tukijibu hivi atatuambia mbona hamkumwamini Yohana? Tukijibu hivi mkutano wanamjua Yohana na wanamjua Yesu. Hao watu watatupiga mawe. Tuseme tu si hatujui. Nataka kusema nini katika kujifunza hili? Tunaona hapa Yesu Kristo ameingia katika hatua. Katika somo letu la nyuma tumeona kwamba Kristo Yesu anamjenga mtu sasa katika msingi wa imani, ili mtu huyu aweze kusimama Imara katika wokovu. Sasa anaendelea katika hatua nyingine ya kuanza kumfundisha mtu. Sasa mtu huyu anayefundishwa na Yesu Kristo anafundishwa jinsi gani ya kuenenda na kuishi hapa duniani akiwa ndani ya wokovu. Sasa ndani ya mtu kuna halmashauri. Mwanadamu, mweke shetani pembeni. Mwanadamu kama mwanadamu, nafsi yako bado pia inahoji, inauliza maswali, inapingana, kwa sababu nafsi inakuwa haiko katika hali ya kutokutaka kukubali na kuyaona kwamba hayo ambayo Yesu anafundisha ni magumu, kama tulivyoona katika somo lililopita kwamba inawezekanaje mtu akaishi bila dhambi? Inawezekana kweli? Hapana. Sasa Yesu anapoendelea kukulisha, kukufundisha, adui yako wa kwanza ni nafsi yako, kwa sababu nafsi inakataa kuamini kwamba lile ambalo unalolipokea lina uwezo wa kubadilisha maisha yako, lina uwezo wa kukutunza, lina uwezo wa kukusimamisha, lina uwezo wa kuyaendesha maisha yako na kuurithi ufalme wa Mungu. Nafsi inaona hapana. Sasa hapo ndio maswali yanakuja. Hivi inawezekana kweli? Mbona hivi? Mbona hivi? Inawezekanaje? Mbona katika maisha kila mtu anafanya hivi? Mbona yani ndani unabaki unajiuliza, shetani mweke pembeni kwanza. Ni wewe na nafsi yako kama mwanadamu. Kwa hiyo kwa sababu kuna hali fulani ambayo ulikuwa umeizoea kuishi, na kwa hali hiyo sasa imekujengea, yani nafsi imerelax, imezoea aina ile ya maisha. Na nafsi ikajihesabia haki katika aina hiyo ya maisha kwamba ndio sawa. Lakini sasa Yesu unapokuwa umempokea, ana kazi ya kukujenga na kukuhamisha polepole kutoka katika ule msingi uliokuwepo. Anaenda na wewe polepole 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 ili akuingize mahali pazuri. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza, Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 13, Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumeokolewa, tukahamishwa. Sasa zile process, zile hatua za kuhamishwa sio hatua rahisi, kwa sababu kuna hali fulani mtu ulizoea kuishi. Kama nilivyosema, nafsi ilikuwa imerelax katika aina fulani ya maisha. Nitachukua mfano kwamba katika maisha yetu ya kawaida tunayoishi, umepanga nyumba, umekaa hapo miaka miaka, kila kitu, yani vyombo vimerelax pale, kwa sababu jinsi ulivyoweka kochi, sura ama picha ya nyumbani kwako, kochi limekaa pale miaka, viti vimekaa pale miaka, vitanda vimekaa pale miaka, na kadhalika na kadhalika. Sasa wataka kuhama, watakiwa uhame, unaenda kwenye nyumba yako ama sijui unaenda wapi, potelea mbali, lakini unahama. Katika hatua za kuhamisha vyombo pale ndani ya nyumba, kuna vitu huvunjika, kuna vitu huharibika, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibebwe kama mayai. Kuna vitu vingine unavibeba kwa uangalifu sana, maana ukikosea kidogo tu vitu vile vinavunjika. Haya, kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa kweli ukibeba hata mpaka ile process tu ukibeba na kuingiza kwenye gari, hiyo ni hatua moja. Kutoka kwenye gari na kuvifikisha vinakokwenda mpaka vije vifike, vitue, vitolewe kwenye gari, viingizwe ndani, nako pia kuna damage zingine, kuna hitilafu zingine huwa zinatokea. Sasa ndio hali ya namna hiyo kwamba naye alituokoa. Baada ya kutuokoa, what next? Nini kinafuata? Inafuata hatua ya kuhamishwa, kwa sababu tukiangalia katika somo lililopita tuliona Yesu akimjenga mtu katika msingi wa imani. Alikuwa anamjenga mtu katika msingi wa imani ili anapoanza sasa kumfundisha, kumhamisha mtu yule afike mahali pa kuweza kujizatiti na kuweza kuhama. Yaani nafsi yake kubali kuhama, kwa sababu nafsi nyingi huwa zinakataa, kwa sababu nafsi zimezoea. Kwa hiyo kunakuwa na patashika pale. Yesu akifundisha hivi, akijaribu kupeleka hivi, nafsi inakataa, nafsi inakataa. Lakini nataka niseme kwako kwamba Yesu alituokoa, Kuokoka ni hatua moja, alafu kuna hatua ya kuhamishwa. Hiyo nayo ni hatua. Hatua ya kuhamishwa ina maana kuna mahali unapelekwa ili uweze kuingizwa. Kwa hiyo Yesu Kristo anatupeleka katika hatua hizo ili atuingize katika pendo lake, ili tuweze kukaa katika furaha. Sasa kuna watu ambao katika wokovu wao wanakuwa na mshike mshike, huwa hawataki. Kwa hiyo kunakuwa na hali fulani ya kushindana. Naomba niseme na wewe ndugu yangu, aidha umempa Yesu Kristo maisha yako ama hujampa Yesu Kristo maisha yako. Kama hujampa Yesu Kristo maisha yako, mpe Kristo Yesu maisha yako leo. Na unapompa Yesu Kristo maisha yako sasa, jiachilie kwake. Yeye sasa, kwa sababu anakuwa amekuokoa, afanye process za kukuhamisha na kukuingiza mahali pale. Usiresist, usiruhusu nafsi yako ikawa inashindana. Nafsi inaposhindana ndipo pale unashindwa kuyafikia. Kuna watu wanasema hata wanashindwa, mambo hayaendi vizuri, sijui maisha yangu ile, mbona nimeokoka imekuwa hivi, mbona wewe mambo yanakuwa mabaya, mbona sasa imekuwa hivi. Lakini yote hiyo unakuta, chunguza nafsi yako. Yamkini nafsi yako ilikuwa imerelax katika aina fulani ya maisha na nafsi inakataa kuondoka pale. Sasa nafsi inapokataa kuondoka pale, usitegemee Yesu Kristo atafanya kitu pale, kwa sababu process za kuhamishwa ina maana kuna mahali ambapo Kristo Yesu amekuwekea baraka zako, amekuwekea maisha yako, ili pale ndio uanze kuyaona yale matunda yake, furaha yake na vitu vizuri ambavyo alivyokuandalia. So usiwe na kushikamana, kushindana wakati anapotaka kukuhamisha. Naomba niseme na wewe kwamba nafasi hii ni nzuri sana ya kuhamishwa. Achilia nafsi yako ili Yesu Kristo aweze kukuhamisha na kukuingiza katika pendo lake, uweze kufurahia. Kuingia pale ni hatua, na ukishaingia pale ndio utakapoliona pendo lako. Hapa katika hatua ya kuhamishwa kuna mishike mshike mingi sana, lakini nataka kusema na wewe kuanzia leo jiachilie kwake ili aweze kukuhamisha na kukuingiza katika pendo lake. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine.